Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi. Mtunzi wa simulizi hii mpya kabisa anaitwa Dennis Bernard. Unaweza kuwasiliana naye kwenye WhatsApp namba 0712 16 28 40. Unampata pia Facebook page Jembe Story 255, Instagram Jembe Story 255. Ninayekusimulia pale Instagram naitwa ANKOJAY, na hii ni sehemu ya 21. Yale maneno ya mamake Falu yalimfanya Falu abaki mdomo wazi, huku akijikuta anakosa kitu cha kumweleza mama yake. Baada ya muda wa dakika kadhaa, Falu alitabasamu na kuongea maneno kwa mama yake. Mama, naomba nikuulize kitu. Wewe uliza tu. Kwa nini umeniambia hivyo mama? Na umeijuaje ndoto yangu? Sikia mwanangu, kwanza nikueleze kitu. Mimi mama yako nina uwezo mkubwa sana sasa hivi. Ninaweza kukuona na kutambua kitu chochote unachokifikiria wewe au mtu yeyote, na pia nikikuona wewe naijua tabia yako, kwa sababu mimi ndiye nilikuzaa. Hivyo nakujua zaidi ya mtu yeyote anayekujua. Jaribu kubadilika kwa maisha unayoyaendea. Nijaribu kubadilika? Unamaanisha nini mama? Mwanangu, nikikuona wewe na kuona mtu fulani mkubwa sana katika maisha yako ya baadaye, lakini naona maisha fulani magumu kwako na yenye maumivu usipobadilika, kwa sababu mwenendo wa eneo hili na watu wake unatakiwa usiwe na huruma sana, na wakati mwingine ili uende vizuri, jaribu kuangalia sana maisha yako kuliko kitu chochote kile katika dunia hii. Mama, nahitaji sana kukuelewa, lakini bado naona kama unazunguka tu. Naomba uniambie tu mama yangu ili nikuelewe. Haya mwanangu, ndoto yako si umeifuatilia? Yale ndiyo maisha halisi yanayokujia kwako, na kile ulichofanyiwa ndicho kitachotokea kwenye maisha yako usipokuwa msikivu na kuangalia maisha yako, kwa sababu sio kila mtu anayekuja katika maisha yako anahitaji msaada wako, lakini wengine wanafanya hivyo ili wapate nafasi ya kuharibu maisha yako mwanangu. Sio kila anayekuchekea na kufurahia, wengine wanakuwa na kusanifu tu. Mama yake Falu aliongea kwa ukubwa sana. Mama, nimekuelewa sasa. Neno la mwisho kwangu ni nini? Vizuri mwanangu, kitu wewe cha kufanya hivi sasa, angalia sana na uwe makini, mtu asiutambue udhaifu wako, kwa sababu udhaifu wako utakapojulikana kwa mtu mwingine, wanaweza kuutumia ili wakuangushe wewe hapo. Aliongea mamake Falu, na baadaye alipotea katika mazingira yale. Kwa hiyo mbona unaondoka tena mama? Sio mbaya. Asante kwa maneno yako mazuri mama yangu, aliongea Falu huku sura yake ikitawaliwa na furaha. Wakati Falu akiwa amezubaa anayafikiria yale maneno ambayo mama yake alimweleza, hali ya hewa ilibadilika ghafla na mawingu yalitanda katika kile kijiji. Mawingu yalitanda katika kijiji chote, kilionekana kuwa na utulivu sana. Hii hali vipi sasa? Mbona imekuwa ghafla? Falu aliongea huku akionekana kustajabika. Wakati akiwa katika mshangao huo, kwa mbali alisikia sauti kama mtu anaongea, hali ambayo ilimfanya kutega sikio na kusikiliza kwa makini ili ajue nini kinachoongelewa. Haya jamani, leo kutakuwa kuna kikao pale nyumbani kwa mwenyekiti wetu wa kijiji, hivyo watu wote mnatakiwa kufika bila kukosa. Tunaongelea mambo yote yaliyotokea katika kijiji chetu na matatizo yote yaliyotukabili katika kijiji hiki. Huyo mtu aliongea, na baada ya ile sauti kusikika, ile hali ilipotea. Falu alishtuka sana. He? Hii hali vipi tena? Alafu kwa huyu mwenyekiti ndio wapi? Falu alikuwa akijiuliza maswali tu. Masaa yalienda Na ilipofika majira ya saa 11 jioni, watu walianza kukusanyika katika eneo la tukio, huku Falu akiwa ametulia nyumbani kwao akitafakari kikao hicho na eneo ambalo hicho kikao kitafanyika. Baada ya watu kuwa wengi, wengine walianza kujiuliza baadhi ya maswali. Mbona huyu mzee wa mtaa wa juu hapo hatumoni? Au hata yule kijana wake hatumoni? Aliongea mtu mmoja. Mzee wa wapi? Mtaa wa nyuma? Mzee nani huyo? Aliuliza mtu mwingine. Namzungumzia mzee Kachali. Yule mtu alijibu. Ah, mzee Kachali. Kwani mzee Kachali anaishi na kijana pale nyumbani kwake? Ndiyo, yupo kijana pale. Sijai kusikia wala sijai kumuona. Labda atakuja, atakuwa mgeni huyo. Mtu huyo aliongea huku akionekana kutokuyaamini maneno ya mwenzie. Baada ya mazungumzo yao kwa dakika kadhaa waliachana nayo na kila mtu aliendelea na mambo yake, huku wakisubiria kuona kikao kitachoendelea. Wakati huo Falu alikuwa akiendelea kuyafikiria maisha yake, hali iliyopo na hicho kikao. Mawazo yake Falu yalionekana kutokuwa na maamuzi sahihi juu ya nini afanye kwa wakati huo, hususan kifo cha mjomba wake na mambo mengine. Kipindi hicho Falu akiwa katika msongo wa mawazo, alisikia sauti ikimweleza, fanya unavyoweza, lakini hakikisha haukosi kwenda kwenye hicho kikao, sawa? Falu alishtuka na akajikuta akigeuka ili amuone mtu huyo anayeongea. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza Falu. Hakikisha unaenda, usikose, maana huko ndiko kwenye ushindi wa maisha yako. Hiyo sauti iliongea, na wakati huo mama yake akajitokeza. Ndio ushindi wa maisha yangu. Na pia kwa nini unapenda kupingana na mawazo yangu? Falu aliongea huku akionekana kulaumu sana. Sikiliza mwanangu, sina la ziada, ila kubwa kwa sasa ni hilo tu. Wewe nenda eneo la kikao, ni mtaa wa mbele hapo. Simama uende sasa hivi. Mamake Falu aliongea huku Falu akijivuta. Alisimama na bila kufanya chochote katika mwili wake alianza safari ya kwenda kwenye hicho kikao. Alipokaribia Falu katika mazingira yale, watu wote waligeuka na kumshangaa huku wakimshangilia na kuongea. Watu waliokuwepo pale waliongea. Tukio lile la watu kumshangaa yeye lilimfanya Falu abaki akiwashangaa wale watu pia, kwa sababu hakuelewa nini wanakimaanisha na nini walichokuwa wanaongea. Hata yule mwenyekiti aliyekuwa amesimamia kikao kile alibaki akiwashangaa pia. Jamani, mbona siwaelewi mnachosema iko? Falu aliwauliza. Ni kweli, hata mimi mmeniacha njia panda. Nini maana yenu kuzungumza hivyo? Mwenyekiti aliongea. Walijikuta wakikaa kama dakika 5 bila kusema chochote. Muda kidogo alisimama kijana mmoja akaongea. Samahani mwenyekiti, sisi tunataka huyu kijana ndiye awe kiongozi wa kijiji chetu. Aliongea yule kijana. Falu baada ya kusikia hivyo alijikuta akipigwa na butwa, na kutokana na mshtuko ule alianguka na kupoteza fahamu Falu. Watu hawakujali, walimpa huduma ya kwanza, na baada ya kupata nafuu na fahamu kurudi, Falu akaongea. Jamani, samanini, mimi siwezi kazi yenu. Falu aliongea. Watu walizidi kumsihi na kumtaka akubali kulivaa jukumu hilo. Baada ya mvutano wa muda mrefu, Falu alikubali na kuwa kiongozi, yani mwenyekiti wa kijiji hicho, na ndiye aliyevunja rekodi ya kuwa kiongozi mdogo kuliko wote waliowahi kuwa katika kijiji hicho. Naam, msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri unaishia hapa. Kwa maoni na ushauri, pendekezo, tafadhali Nitafurahi nikipokea hapa kupitia WhatsApp 0712 16 28 40, Instagram jembestory255, Facebook page Jembe Story 255. Karibuni kwa stori mpya.